Tunakufahamu kama Madundo 254. Je, majina halisi yako ni yapi? Madundo, it's my real name. It's not about only content, it's not about fame. That's my name by the way. Na jina langu mimi naitwa Juma Matano Madundo. Yeah, that's by the way I use my grandfather's name. So mimi naitwa hivyo. Wengi wanatatizika, wanahisi kana kwamba ni jina tu la Uchekeshaji, but it's not about that.
Uchekeshaji.
That's my real name. Jina langu mimi ni Juma Madundo.
Na kwa nini ulipenda kutumia jina la Madundo na si jina lingine?
Nilipenda kwa sababu ni jina ambalo nilitaka one day one time lisambae dunia nzima, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kukuza jina lako. Acha kukuza jina lako, kubuni jina lako. Hata wengi huwa nawaambia kuza jina lako, jiite jina lako Hamisi Mwafulani, kwa sababu your name will represent you one day one time. Yeah, so ni jina langu Madundo. I think we'll go to the next question. Comments ipi?
Comment, yeah.
Yeah, comment ipi ishawahi kukwaza kwenye mtandao? Comments kibao sana. Naweza sema comments ambayo ishainikwaza, yaani ile ambayo ukweli ishawahi nikwaza sana ni comment fulani. Kuna jamaa tu hivi kwa mtandao alinikomentia like akaniambia na like washazi, yani kitu ambacho nimefanya ni kitu ambacho kinamboesha. Umeona, like I use my energy, I use my product, I use my money. Unaona, na I did for my own by the way. I don't did for kuweka watu furaha kila wakati kufurahisha. Saa zingine pia you need to fulfill yourself. Lazima ujiridhishe. Sasa watu kule nje wengine huchukulia mimi vibaya, mpaka unapata mtu anakutukana kwa comment section. Umeona? Like yule shangazi na act naye, wengine ucomment kwamba mimi natembea naye kimapenzi, na ni akili potofu. So ni zipo comments, lakini hiyo I thought hiyo kwamba hizo content zako zinatuboesha, na hizo ndo wamenijua nazo, lakini there's a period kwamba wanasema zinawaboesha. So hiyo ndio comment ambayo ilinivunja moyo sana.
Nikikuuliza tuseme umepatana na comment yenye imekukwaza zaidi, unaifuta ama unaiacha hapo hapo?
Kwa sasa hivi sifuti comments. I don't sifuti comments za mashabiki, huwa naziacha, but huwa nitawajibu one day one time pindi nitakapokuwa nimefanikiwa zaidi, hiyo ndio itakuwa jibu leo.
Naonaje ukiwajibu si ndio unawapa kiki? Kwa sababu wanatafuta kiki kupitia wewe.
Yeah, sasa mtu anaweza kukomentia ujinga, lakini sisi kama wasanii tunapitia vitu vingi, dharau, kiburi, lakini tunawapa dole tu kwamba it's fine. Ulikuwa mtu wa aina gani darasani? Mi nilikuwa mtu mwingine mcheshi sana, nilikuwa mtu msumbufu pia darasani. Nilikuwa mtu ambaye nasumbua, mtu ambaye wewe mwenyewe unaelewa, mtu ambaye like haelewi darasani. Umeona? Japo sikuwa niko bright, lakini nilikuwa mtu ambaye nashukuru, nilikuwa talkative sana darasani. So mpaka kufikia hapa nilikuwa like nilijihisi kwamba I have a talent. Umeona? Yeah, nilikuwa like nina talent ya kuchekesha. Umeona?
Nice.
Safari yako ya kuigiza ilianza wapi, lini, nani alikuinspire kuwa mwigizaji? Yeah, safari yangu ya kuigiza imeanza mbali sana, mbali sana sana sana, mpaka nikifikiria muda mwingine huwa nafurahi na huzunika kwa sababu nimekatishwa tamaa na watu wengi. Kama unavyojua wengi, okay, tena wengi walionikatisha tamaa ni watu wangu wa karibu.
Siku zote huwa iko hivyo.
Yeah, ni watu wangu wa karibu na ni watu ambao like walikuwa naweza fanya kitu wao wananivunja moral. Okay, nimepitia wakati mgumu mpaka pale nilipofika, lakini nimeanza mbali sana mpaka pale watu wananiona wanafurahi na kile ninachokifanya. So naweza sema tu kitu kimoja kwamba safari yangu imeanzia nilivyokuwa naishi Tiwi. Kuna sehemu huku ku Coast, kuna sehemu inaitwa Tiwi. Umeona? Sasa nikaishi pale na mabrother akaniambia basi like tunaenda, alikuwa I thought nilikuwa nimemaliza form 4 hapo. Umeona? Ya kitu kama hiyo nilivyokuwa niko kwa hapo sasa nimemaliza form 4, nilikuwa sina shughuli ya kufanya, ndio kwa kuna group ambayo inaundwa sehemu nyingine hapo kunaitwa Kombani. Tulivyofika pale nikaanza training pale ya hizo acting. Nikaona lazima nianze mimi mwenyewe. Basi tukaanza kushuti video mbovu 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 mbovu, zikashika kasi. Kumbe nina kipaji, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa tu nikikaa na jinsi, mbona mimi ni like naweza fanya kitu darasani watu wakacheka, naweza ongea neno mbona watu wakacheka.
Nisipokuwa pale mahali watu wanaboeka, nikiwa mahali pengine watu hawaboeki. Sasa kumaanisha mimi nina talent, I have to show it. Ndio pale nikaingia location, nikaanza kushoot, nikaanza tu kubuni vitu, naangalia video za wenzangu, idea nisibadilisha, kwa sababu hakuna wazo jipya, my friend, kila wazo limefanywa.
Nani alikuinspire?
Mtu ameniinspire, kuna jamaa fulani hivi.
Kama ndio huyo Sabi?
That time sikuwa nachekesha. I was just doing something ambayo najua naweza. Nilianza by the safari yangu, nilianza tu kama motivational speaker. Nilikuwa nikiangalia video za watu kina Mansuli, kina nani, nikaanza video zangu za mwanzo kuzifuatilia, naanza tu kuongea zile motivational speaker, nikaacha. Nikaja nikaigiza uchizi, nilikuwa naangalia script za watu, movie za watu, nina change idea. Haya, nikaja sasa ndipo zikaja zikashika touch.
Ulikuwa unajitafuta tuseme.
Nilikuwa najitafuta. Wajua unaweza fanya vitu vingi lakini kitu Kikaja kikashika vibe.
Ndio kikashika.
So nashukuru mpaka pale nilipofika, nimeangalia wengi, siwezi kuambia nani na nani ambaye ameniinspire, lakini a lot of people, wengine wako hapa hapa nyumbani, wengine wako huko nje, wengine wako Tanzania, wako Burundi, wako wapi, wengi nilikuwa nawafuatilia.
Inspired you.
So mpaka pale nilipofikia ni bidii za Maulana, nguvu zake na Mungu, mipango ya Mungu ulipanga nifike pale nilipofika.
Na uwezo wako pia.
Umefahamika na watu kwa maudhui unayowasilisha kilugha ya mama. Je, changamoto ni zipi na faida ni zipi? Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, japo mimi kama mwanaume na tumeumbwa sisi kama wanaume kukabiliana na kila hali, kwa sababu mwanaume ana hili na ni mojawapo ya kuvumilia. Sasa naweza sema changamoto zipo, ukiangalia mashabiki ni wengi, kwa sababu mtandao umebeba watu wengi wa kabila lako na watu ambao si kabila lako. So changamoto naweza sema like watu wanakuwa na kushambulia, mbona utufurahishi kilugha yetu? Lakini mimi huwa nasema kitu kimoja, umenijua kupitia lugha gani?
Ya Kidigo.
Kwa nini unaniangalia?
Wajua sawa, naweza kuwa nakuangalia lakini sielewi.
I need to know you to know me that. Nataka kukwambia hivi, nataka tu unijibu swali. Kwa nini unaniangalia?
Napenda unavyochekesha.
Unapenda ninavyochekesha. So it means unacheka.
Nacheka lakini sielewi.
Uelewi. Movie za Kichina unaelewa?
Kuna translation pale chini.
No, others they don't have translation. Why unaangalia?
Lakini kuna vile vitendo utaelewa.
Sasa ndo nasema ile content ninayoifanya siku nikigeuza nitake kufurahisha nyinyi mashabiki, hamtowahi angalia.
Ya Kiswahili.
Nitaignore.
Kwa sababu Kidigo ina ladha yake.
Ina ladha yake.
Alafu ina utamu wake.
Kidigo kina kejeli. Kidigo kina like kina i. Umeona? Na Kidigo kimebeba uhalisia mkubwa. Uhalisia ambao hakuna lugha nyingine ilionao. So wengi wanaipenda ile content yangu ni kwa sababu gani? Imebeba uhalisia. Siku nikisema nataka kufurahisha nyinyi, nitaitupilia mbali, kwa sababu Kidigo kiko something ambacho akijali. Mshenzi mkulu uwe. Umeona? Siku akitaka mshenzi mkubwa, yani kimebeba ya haina ile ladha.
Haina ile ladha, Nishaelewa.
Ya, umeona? So siku nitake kubadilisha ile content, watu waiangalie. Umeona? So mimi huwa nasema siigi na sifanyi ili kufurahisha jamii, siongei kufurahisha bunge, huwa naongea nilicho nacho. Mimi nilijaribu mambo mengi. Sasa pale nilipofika, mafans wangu wanikubali ni kwa sababu nashukuru Allah, mashabiki zangu ni watu wanasimama na mimi katika kila hali, ndio maana nimefikisha pale nilipofika. So wasichoke kunisupport kwa sababu naongea lugha fulani. Mimi huongea Kiswahili hapa nilipo, naongea Kiswahili, sio kwamba sikijui. Umeona?
Lakini Kidigo ina ladha yake.
Ina ladha yake. Umeona, mafans na waombeni sana Msichoke kutuangalia kwa sababu labda tunaongea Kidigo.
Sasa msichoke kuangalia.
Reaction zangu, I tried my best, reaction zangu ziwe ni zenye kumjulisha yule ambaye anaangalia aelewe.
Lakini najua Kidigo chengine cha ndani ndani, mengine waelewa, mengine huyaelewi.
Sasa pia naweza sema it's a time wao wajue Kidigo, kwa sababu ni miongoni mwa lugha ambazo sisi Waafrika tumebarikiwa kuwa nazo, kwa sababu kuongea ni baraka, lugha ni baraka. Ni muda Kidigo watu wakijue, kiende internationally, Kikuzwe.
Kidigo kikuzwe.
Tukikiacha kitapotea.
Sasa wewe nikuulize, weza ongea kabila ya mtu mwingine?
Mimi nikitaka kujifunza najifunza. Ndio maana wazungu huja wakataka kujifunza hii lugha. So it means that we are very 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 lucky to have Digo. Digo ni miongoni mwa lugha ambazo ziko cultured katika Afrika, lazima tukitukuze.
So kwa wale watu ambao wananipenda kama mimi, hawanipendei kitu, hawatochoka kunifuatilia. Na kwa wale watu ambao wananipendea kitu fulani tu, basi fi sabilillah, huwezi lazimisha mtu akupende.
Fama lillah.
Sasa mimi siwezi ongea sana, but Kidigo mimi siwezi kiacha. Ni lugha ambayo wao wameniona kupitia Kidigo. Leo nimekiacha, nimekisaliti amri. Mimi siigi mtu. I live my life.
Mwacha mila ni
mtumwa. Yeah, kitu kama hicho. So Kiswahili siwezi acha. Nitaact Kiswahili, Kidigo siwezi acha, ndio mmenijua nacho, siwezi acha daima. Let's to the next question. Next question, rate card yako iko level gani? Hapa rate card yangu, about my rate card, mimi naweza sema kuna deals zingine lazima za tuje kwa meza tuelewane. Unaona, kuna zile ambazo ni za nicall ukaniambia, "Madundo, like I have 15K, nataka unifanyia video." Unaona? Na kuna wale ambao like we are going with contract, labda naweza kufanyia video hata almost 3 video kwa contract fulani kwa miezi fulani kwa rate fulani. Umeona? Hiyo huwa tunakuja na agreement. Umeona?
Yeah.
Alafu like kuna zile video, by the way, my rate card huwa nafanya kwa watu wa kawaida, huwa nafanya 15K, 15K per video like. Alafu kuna zile brand kubwa, nami huwa accordingly to their brand, nami huwa naenda at a high level pia. Unaona, 'cause kuna wale watu ambao lazima ni coordinate nao vizuri, like a contract hapo lazima bei inapanda. Unaona?
Alafu nikuulize swali.
Yeah.
Let's say nataka kupea contract, lazima nikuanze deposit ama inakuwaje?
Contract ni kitu cha maelewano mwanzo, ni kitu cha mkataba. Sasa huwa lazima pale contract naweza sema kimimi we are going with cash cash, there is no like deposit on it. Yeah, huwezi kwamba like uniambie biashara ni ya 15K unianze shilingi 7,000. No, there is nothing like that. Lazima tuje as a company, to work as a company.
Yeah, nimekuelewa.
Yeah, kwa watu wa kawaida hiyo huwa sibagui, sichagui. My rate card yangu huwa ni 15K per video.
Okay.
Yeah.
Nadhani nitakuwa amekuelewa. So let's go to another question.
Another question.
Yep.
Question. Oh, Shangazi stroke Mama Lao, how did the bond came up? Mama Lao, Shangazi, the bond wenye tumekutana. Like unajua Shangazi ni mtu ambaye ameanza kitambo sana na ni mtu ambaye alikuwa kwa game already, na mimi pia like yeye amenitangulia kwa game. So by the time nilipokuwa nafanya production zangu, nilikuja nilikuwa na my brother Banda, by the way, nadhani unamfahamu.
Yeah,
Nilikuja nikapatana naye mahali tu akaniambia, "Ah, nahisi kwamba like tunaweza fanya kazi." Siku hiyo tukaenda zetu location na tukakutana na Mama Lao. From that day tukawa tunafanya kazi na Mama Lao. Umeona, tukaja tukajaribu. By the way, that's content. Like unajua mimi ni mtu ambaye more creative. Mimi naweza kuambia like leo nimeamka tu na ukaniambia, "Madundo, I thought kesho tunaweza meet." Nikatunga almost 20 contents within a day. Mimi kama mimi. So at that time naweza create lolote, naweza fanya lolote. Hata sio ukiniambia hebu nichezeshe hivi, naweza cheza. Umeona? So nilipopatana na Mama Lao, then tukaanza tukaitest ile product. Tukaiona watu wamepokea. Tulivyokuwa tunapanda ndivyo watu wanazidi kuipokea. So tuka create the bond kwamba we work together. Umeona, mpaka sasa hivi tuna coordinate, tunafanya kazi, tuna show love kwa mashabiki zetu kwamba we are together na product zetu nadhani wenyewe mpaka saizi wanaziona. Yeah, but bado tunafanya kazi sana sana sana. So hivyo ndo tulipatana Mama Lao, like one day tukakutana na tukajaribu kazi na ikaenda zaidi bila yeye mwenyewe kujua wala like ni God tu vile alikuwa amepanga. Yeah.
Iko vizuri hizo content zenye unafanya na Mama Lao, maana paka mtoto mdogo anaweza angalia na akacheka.
Yeah. Na ni si watu, ni watoto wengi sana by the way, kwa sababu content zetu, wajua saa zingine ukiwa kwa market lazima ufikirie jinsi gani you will market yourself. Umeona? Like nikisema nikitoa content za kushout, wapo watu wanashout. Nikitoa content za kucheka, wapo watu wanacheka. Lazima nikuje na kitu very differently ambacho najua fulani hawezi. Hata kijaribu hawezi kuwa kama mimi. Ndio maana I come up with idea like tucheze kucheza kitu ambacho mwanzo kitakuwa remembrance kwa maisha ya watu waliopitia na pia kita influence watu mbali na kutoa matusi kwa mitandao. Yeah. The next question. Utendaji wako wa kazi na Mwatitika upoje?
Ni mtu wa aina gani? Mwatitika ni mtu ambaye like ni mtu mcheshi, ni mtu mcheshi na ni mtu ambaye like ni hard worker. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii na pia ni mtu ambaye Mwatitika anakasirika, ni mtu wa kukasirika, yakasirika pindi utakapomkwaza, umeona, na pia ni mtu wa kusahau haraka. Mwatitika at the same time ni mtu mwenye kuishi maisha yake. Unajua kuna wale watu ambao nishaikaa nao nikaona wana interact na maisha ya watu, lakini about Mwatitika ni mtu ambaye ana interact na maisha yake. So nimeishi naye kwa muda mrefu na nimejaribu kumsoma. Ni mtu ambaye hatoki na shida ya kusaidia, umeona? So I appreciate. Yani ni mtu ambaye yuko friendly kwangu nami niko friendly kwake. So one love to you, my brother Mwatitika.
So nikikuuliza, ni yeye Mwatitika ama ni wewe ndo ulimtafuta? Nani alitafuta mwenzake wakaanzisha content?
Yeye Ndiye alinitafuta. By the way, we are on training that time. Sasa yeye ndo akanitafuta akaniambia, "Brother, I thought tunaweza coordinate tukafanya kazi." Nikamwambia, "It's fine, we can coordinate tukafanya kazi yetu ya mwanzo," na alhamdulillah mpaka sasa hivi naweza pita mtaani ukasikia "Mwatitika", watu wanapenda ile shout ambayo niko nayo. Na yeye kwa sababu ni maisha uhalisia. Ukiangalia vijijini watu wanarogana, watu wapo watani lakini hawapatani, watani lakini hawapatani. So I thought watu walipokea vizuri, kama venye watu walipokea Shangazi ndivyo watu walipokea Mwatitika. So shukrani pia kwa mashabiki zangu whenever they are, yeah. Ndio. Are you a married man? Oh no. Mi bado sijaoa. Mi sijaoa bado, sijapata mshangazi wa kuoa. Yeah, sijaoa kwa sasa hivi, bado nipo nipo. Bado nipo nipo. I thought mpaka 2025, 2027 huko mbele mbele huko 40. Kwa sasa hivi bado nipo, sijaoa.
Sasa ukisema upo upo, mashabiki zako atakuelewaje? Unafaa useme uko kwenye relationship ama uko single, ndio mashabiki zako wajue.
Mimi sipo single wala sina mtu. Yani unajua kuna ile hali upo upo kwa sasa hivi.
Ni Situationship.
Yeah, bado nipo lakini yani mimi about my relation huwa napenda something that is private kwa sababu mimi bado ni mtoto wa Kiislamu, umeona, anaenda na misingi ya dini hata kama ana date, lakini sipendi kuweka vile vitu on platforms watu waelewe kwamba huyu pia miongoni mwa wale waliotabirika kwamba watakuwa hivi. Mimi siko huko. So about my relationship, mimi nipo, siko kwenye mahusiano wala sijaoa. Umeona? Yeah, Yeah, it's about my private life on that.
Yani unaiweka private.
Mi si yule mtu wa kufaharisha watu kwa sababu ya like wana date uweke kwa mtandao. Si watoto wa Kiislamu. Yeah. Next question, next question. Upo na management? No, sina management, nipo nipo kama mimi. Mi hufanya kazi mimi kama mimi. Yeah, nipo nafanya kazi mimi kama mimi na sijawaza kuwa kwa management. Mimi by the way, this time I have new project ambazo zinakuja na hazipo kwa management, but I will coordinate with other management. Umeona? Cause mimi mwenyewe namiliki wasanii. Sipo kwa management, lakini I use as a manager, as the CIO of my group. So there is a need kwamba nabeba wasanii kwa sababu mimi ni mtu ambaye sikufichi host, ni mtu ambaye huwa napenda, sipendi kuwa na neno langu linafeli katika sanaa. Yaani naweza kuambia mimi ukiniambia kesho twapatana, tutaja kushoot, mimi huwa najaribu niwezavyo, kama na kuomba pesa ni kufanya nini ili wasanii wangu wakienda location, ni wasanii wenzangu, but wanapenda waishi vizuri, kula, transport mtu ana na kulipia njoo. So I'm the founder, ni mimi ndiye holder wa team. So bado sijafikiria kuwa na management, but ikitokea lazima nikae nao tuelezane, but unajua management zina challenge, lakini Kimimi bado sijaweza kuwa na management kwa sababu management zinafungia wasanii, so I need to be free on this time.
Naelewa.
Yeah. Next question. Umekanyaga shule. Je, kiwango chako cha elimu kipoje? Umesomea wapi? Mi nimekanyaga shule, mi nimesomea Ganja la Simba Primary, iko pale Mwabungo. Nimeenda Kinondo Secondary School nikamaliza form 4 na nikaenda college at the first time nikasomea mechanic nikamaliza.
Nikaingia mtaani, nikafanya kazi sana about garages. Nikaona bado, kwa sababu life haitaki ujuzi mmoja. Life ukiwa na ujuzi mmoja, no success. Umeona? Lazima ucoordinate, unajua wiring, unajua nini, unajua nini, ndio ile life ndio utaenda nayo. So that time nikaona lazima nirudi shule, bado nikajichanga changa, kwa sababu mimi kama mimi toka niko high school I used to hold myself. Sijajifunza kwamba nibebwe, nilijifunza kujiinua. So nikasoma, ndio hivyo mpaka pale nilipofikia, na nikaenda tena college, nikabidi narudi tena kuongeza ujuzi, na nikaenda tena college, thought 2020 ngapi hapo nyuma, nikaenda nikasomea about refrigeration and air condition refrigeration. So for now I'm the professional. Mimi hata ukinipa AC na kutengezea, ukiniambia stima na kutengezea at the same time. So at the same time I'm a content creator, at the same time pia AC technician. Yeah, so mimi ni mtu ambaye nimefika college, sijaachia class 8, nashukuru Allah kwa hilo. Yeah, next question. Je, uchekeshaji unalipa? Yeah, uchekeshaji unalipa guys. Uchekeshaji unalipa, host. Uchekeshaji unalipa, japo wengi huwa waamini kwamba comedy inalipa, but comedy is something, unajua chochote kile utakachokiekeza lazima kitakulipa. Chochote kile utakachokimwagia jasho lazima kwa sababu Waswahili wanasema utakula ulichokipanda ama utavuna ulichokipanda. So kile utakachokiekeza lazima kikunufaishe on it. So mimi naona kwa sababu advertisement napata, si kwa sababu uchekeshaji. So I thank God kwa hilo, but uchekeshaji unalipa. Waambie watu wako. Katika familia wewe ni mtoto wa ngapi? Katika familia yangu mimi ni mtoto wa mwanzo upande kwa mama yangu, kwa sababu mama yangu sasa hivi yeye ni marehemu, so alituzaa wanne tu, na kwa baba yangu mimi ni second born. Umeona? Yeah, kwa mama yangu sisi tulizaliwa wanne na sote ni wanaume, mimi ndo first born, mwenyewe akaenda zake. So upande kwa baba yangu mimi ni second born after dada yangu, alafu mimi na wadogo zangu wengine.
Ni changamoto gani unazipata kuwa mtoto wa kwanza upande wa mama na
Changamoto kubwa sana ambazo nazipata ama nyingi ni ile like, unajua inasikitisha sana unapokuwa mkubwa na hujafanikiwa. Huwa ina feel so pain sana, kwa sababu wadogo zako ni watu ambao wanahesabu, unajua mdogo ni mdogo, Mdogo ni mdogo, hata kama ukae naye yeye na feel tu kwamba kaka amefanikiwa.
Alafu wote wanakuangalia wewe.
Hakuna siku mdogo atasema kwamba kaka hajafanikiwa. Kila siku kaka yeye atahisi kwamba kaka amefanikiwa. Umeona? Like unaonekana kweli una shine, lakini unapitia mitihani, lakini mdogo wako yeye akikaa anahisi kaka anacho. Imagine naweza pokea text, "Ah bro, nisaidie na 1000, bro nisaidie na 500." Sina, lakini wananiomba kwa sababu mimi ni mkubwa wao, nimewatangulia. So sijafanikiwa, lakini wao wanahisi kwamba nimefanikiwa. So inani pain kwa kuwa sijafanikiwa, na wadogo zangu kwenye imani yao wanahisi nimefanikiwa, na hawataki kuelewa kwamba sijafanikiwa. Nikisema sina, wao huhisi kwamba na wanyima, lakini sina.
Kwamba umewanyima.
So changamoto zipo, mdogo wangu napatana naye ananiomba, sina, naumia kwa nafsi kwa sababu sina. So ile kuwa mkubwa kama una kitu Ni stress.
Ni stress.
Heri uwe mkubwa alafu umefanikiwa.
Naelewa. Una kitu, yeah.
Yeah. Lakini umefanikiwa alafu una kitu, like umekuwa alafu una kitu, wao huwa ni changamoto sana kwenye maisha kubwa. Umeona mambo kubwa ja unapitia mambo mengi sana. Yeah.
Aha. Pole kwa hilo.
Yeah, next question. Ni mwigizaji yupi watamani kufanya naye kazi siku za usoni? Mwigizaji yupi? Mimi mtu ambaye like huwa napenda sana, I wish one day one time at least nifanye naye kazi. Nigeria kule kuna jamaa anaitwa Sabinus na junior yake yule Faniema. By the way, they are very very much content creators. Ni wakali na ni wazoefu. Unapata mtu ana almost 1,000 video na hakuna hata video moja ambayo unaweza pita bila kufurahi. So ni watu ambao wanawafuatilia sana na huwa ni watu ambao wanapenda sana kazi zao. Sabinus, kama unawafuatilia, I love their work.
Na kwa nini awe Sabinus na asiwe mtu mmoja kutoka hapa pwani kwetu?
Hapa pwani naweza sema Like ile wajua kila mmoja anaangalia hype yake. Mimi kuna watu siwezi fanya nao, siwezi, hiyo nilieka kwa sababu wanachofanya wao na ninachofanya mimi very differently sana. Sijawaza hapa kwa sababu wao wanavyofanya na ninavyofanya viko tofauti. Mimi na act utoto, umeona? Na ukiangalia like naweza mpa hype mtu nikawa na mimi ndo nimepata hard time kui hype ile content ama ku hype ile video. So kimimi huwa na kuna watu ambao huwa nakaa na tamani kwa sababu kila mmoja anawaza level nyingine. Nikishafanya na mtu kama yule nitakuwa mtu niko level nyingine. So nawaza kwa sasa hivi nifike anga hizo, na kufika anga hizo ni one of my dreams. So natamani tu one day one time nije nifanye naye, hata kama ni ile niwe tu mtu wa like nimemhype ama ameni hype one day one time, yeah. But that, hapa nyumbani wapo watu ambao naweza fanya nao kwa sababu si ngumu kufanya nao, ni kitu rahisi. Lakini mtu kama yule ni mtu ambaye uwe na una dream naye.
Lakini ni sawa, watu hawaangalii leo, wanaangalia kesho.
Kesho, yeah, about mimi huwa naangalia one day one time. Hawa ni watu ambao nikitaji, hawa mwanangu Mother Flowers, njoo tufanye kazi, namuita tunafanya kazi.
Anytime.
Wa Banda, njoo tufanye kazi, namuita tunafanya kazi. Lakini kuna wale watu ambao utafikia kweli one day one time? So kimimi hiyo ni kitu ambayo naomba sana Mungu one day one time mafans wangu nifike.
Utafika, insha Allah.
Yeah. Usingekuwa mwigizaji na mchekeshaji, ungejishughulisha na sanaa ipi? Mimi nisingejishughulisha na sanaa nyingine kwa sababu mimi sanaa mwanzo imejigawanya. Kuna uimbaji na kuna sanaa ya ufanyaji mambo mengi like uchongaji wa yani uko yeah.
Sanaa iko upande imejigawanya sana.
Sasa Mimi kama mimi ni mtu ambaye I love comedy, napenda sanaa, umeona? Sasa sanaa yangu ime basically tu upande wa about creativity ya uchekeshaji, ya usanii wa kawaida, lakini si ya uimbaji, yeah, kwa sababu I hate melody sana sana. Huwa mimi si mfani wa muziki. Okay, nasikiza lakini sipendi kufanya hivyo vitu kwa sababu ni vitu ambavyo mi ni mtoto wa Kiislamu, lazima ni cancel about that production. Umeona? Yeah, kimimi.
Sasa umepata tasnia ya kuigiza, lakini waigiza mtu yani uko serious, si upande wa kuchekesha, utaweza ama?
Mwanzo napenda sana, napenda okay, napenda uchekeshaji kwa sababu mi ukiniambia kuchekesha na kuchekesha, lakini uigizaji wa kawaida wa serious ni kitu ambacho like iko unique, kila mmoja anakifanya.
Serious,
Umeona? Ni kila mmoja anakifanya. Sema uchekeshaji si kila mmoja unaweza fanya kitu na usichekeshe. Ya sababu kuchekesha ni talanta yake, kumfanyisha mtu acheke ni kipaji, na unaweza fanya tu kitu sensitive kwa mtu tu akakiangalia na yuko serious na akapata information, kwa sababu every content ni kitu ambacho kimebeba uhalisia na elimu ndani yake. Mtu akiangalia ajifunze kitu. Content si matusi, content si lolote, content ni information, jinsi gani utaitoana kwa watu. So ni kitu ambacho kimecompany vitu vingi. So kimimi naona tu ningependa sana, siwezi sanaa nyingine isipokuwa sanaa ya uigizaji na uchekeshaji. Basi hiyo nimebase nayo, uimbaji na mambo mengine no. Tumekuona kwenye matangazo tajika kuanzia duka la maharusi, Rashid Abdalla Super Cup na sasa kwenye unga wa dola. Kipi umejifunza kwenye endorsement hizi? Mi nimejifunza vitu vingi, nimejifunza vitu vingi sana kupitia matangazo. Like mwanzo ni kitu ambacho like kinani support kwa muda huu, because at the first time sikuwa napata vitu kama hizo, production kama hizo za kwamba like mtu anaweza niita na kunikabili tangazo kubwa kama hilo, kwa sababu Coast tuna ma content creator wengi sana wabunifu wenye a lot of followers, but selected ni kidogo. So kwa mimi hapa najiona very lucky na nimejifunza kwamba nina bahati mimi kama mimi, kwa sababu wenye wamenichagua wameona nilicho nacho mpaka kufikia kufanya advertisement kubwa kama zile, umeona? So I thought nimejifunza vingi mwanzo katika kuhandle matangazo, jinsi ya kupromote matangazo, jinsi ya kuhype tangazo mpaka watu walipende zaidi. Umeona, there is a ways that unaweza fanya tangazo lisiangaliwe na unaweza fanya ways that hata kama tangazo watu walikuwa walipita, lakini wataliangalia. So I thought kwa sasa hivi niko very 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 much kwa kupeleka tangazo mbali kama mimi, yeah. Hata wewe ukisema unaniletea tangazo, lazima nitajua jinsi gani nitalhype na litafika anga zingine.
Yeah.
Na mara ya kwanza ulipoitwa kwenye hizo adverts kubwa kubwa kama zenye zimetajika hapo, ulijisikiaje?
Mwanzo nimekuwa like nimejichukulia mwenye bahati. Yeah, nilijichukua mwenye bahati na nilifurahi sana. Ukiangalia kama my brother Rashid Abdalla kunichagua, ukiangalia kama Thurea Boutique kunichukua. Okay, wamefanya wengi, lakini nashukuru pia kupata fursa hiyo kwa kuitwa kwa duka la Thurea. Ukiangalia Dola advertisement, it's a biggest advertisement by the way in Coast. Ukiangalia also in Kenya, kwa sababu Dola ni brand kubwa na kuchukuliwa na Dola naona ni kama bali nawaombea pia zaidi, kwa sababu si kitu rahisi kuchukuliwa na Dola. Wapo ma content creator wengi sana hapa Mombasa, hapa Coast nzima, lakini to be selected, I'm so happy. Umeona? Yeah. So nimejifunza vingi.
Kwa watazamaji wetu pendwa wa Chat with Somritha, hatuna budi tumefika tamati. Tukutane tena kwenye kipindi chetu kinachofuata. Bye.
Life is a journey. Ni safari inayohitaji burudani, gumzo, mahojiano ya ana kwa ana. Huenda ushawahi kujiuliza, watu unaowaona na kuwafuatilia kwenye mitandao, je, unawafahamu? Chat with Somritha.